Katika jina la Yesu aliye hai. Hebu kwa niaba yangu mshike mkono huyo jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana kwa kuwemo nyumbani mwa Bwana. Mwambie mchungaji anafurahi sana kukuona. Amina. Hebu tuendelee na somo letu ambalo tulilianza Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita tulijifunza jinsi ya kukabiliana na adui mkuu wa mafanikio yako. Na tukasema adui mkuu wa mafanikio yako ni yule ambaye unapojitazama kwenye kioo unayemwona huyo. Yaani huyo ndiye adui mwenye nguvu kuliko shetani. Huyo ndiye adui mwenye nguvu kuliko adui mwingine yote unayemjua. Ukifanikiwa kumdhibiti huyo, umekwisha kufanikiwa tayari. Vijana wale wanasema kwamba yani unatoboa, unakuwa umeshatoboa mwanangu. Yaani kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tukasema kwamba huyo mtu unayemuona kwenye kioo unapojitazama anakuwa adui yako pale ambapo hali ya moyo wako inakuwa haiko sawa. Hali ya moyo wako inapokuwa haiko sawa. Na tukawa tumejifunza somo hili kupitia Marko sura ile ya pili ule mstari wa 18 mpaka 22, ambapo Bwana Yesu alikuwa anafundisha kupitia kielelezo cha viriba, viriba vipya na viriba vikuu vikuu, na akasema ya kwamba haipasi kutia divai mpya kwenye viriba vikuu vikuu vikuukuu, kwa sababu kiriba kikuukuu ni kile ambacho kimeshatumika, kimekakamaa, kina uchakavu. Divai mpya ina kawaida ya kuferment, kuumuka. Kwa hiyo inapoumuka na kile kiriba ni kikuukuu na kimekakamaa, kitaishia kupasuka. Na tulisema kwamba viriba vilitengenezwa kwa kutumia ngozi ya kondoo au mbuzi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mfuko fulani wa ngozi ambao ulikuwa unatumika sasa kwa ajili ya kuhifadhia divai. Lakini tukasema kwamba tunaposema kiriba kipya au viriba vipya, inaweza kawa ni kile ambacho hakijawahi kutumika au ni kiriba ambacho kilishatumika kikakakamaa au kikawa kikukuu, kinakuwa kinafanyiwa repair. Kama kuna mahali kinavujisha, kinahakikisha kwamba tundu linazibwa, kitavujisha tena, lakini hali ya ukakamavu ile inadhibitiwa. Kuna namna ambavyo ilikuwa yanatumika mafuta, unaosha kwa maji, wanatumia mpaka vinegar, kwa sababu kikuukuu pia kilikuwa kinakuwa na masalia ya vimelea ambavyo vinaweza vikaleta shida kwenye kile kitakachotiwa kwenye hicho kiriba. Kwa hiyo ilikuwa wanahakikisha kwamba kiriba kile hakina contamination ya vimelea vyovyote vile. Kwa hiyo kishatumika, lakini kinapoboreshwa wanahakikisha kwamba vimelea vinakuwa vimeondolewa au vimekufa, alafu kimelainishwa tena, ile elasticity yake inakuwa imerejeshwa, ile hali yake ya uwezo wa kutanuka unakuwa umerejeshwa. Kwa kikifanyiwa hivyo, kinakuwa tena kina sifa ya upya, na kwa namna hiyo kinaweza kikatiwa divai tena mpya na kikastahimili.
Kupitia kielelezo hicho, Bwana Yesu alikuwa anafundisha vile ambavyo Agano Jipya na Injili inayookoa ni sawa na divai mpya, kwa maana ya kwamba ni kitu chenye nguvu, ni kitu kinachoenea, ni kitu ambacho kinasababisha mabadiliko. Haiwezekani hiyo Injili ya Agano Jipya ikatiwa au ikapokelewa na kuhifadhiwa kwenye mapokeo au taratibu za Agano la Kale. Na ndio maana Mungu aliahidi Agano Jipya kwa Israeli, ambalo hilo linatuhusu sisi wa mataifa pia. Kwa maana Agano Jipya lina taratibu zake ambazo ni za tofauti. Kwa zile taratibu za Agano Jipya sasa tofauti na zile za Agano la Kale, taratibu hizo zinafananishwa na viriba au kiriba kipya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tukasema kwa muktadha wetu sisi, divai ile tunaifananisha na mapenzi ya Mungu au makusudi ya Mungu katika maisha yako, na kiriba tunakifananisha na hali ya moyo wako ambao unahusika katika kuyapokea hayo mapenzi au makusudi ya Mungu, kuyaelewa na kuyatendea kazi. Kwa ni lazima hali ya moyo unaopokea, unaotakiwa kuyaelewa, unaotakiwa kuwa senta au kiini cha utekelezaji wa hayo makusudi ya Mungu, inatakiwa hiyo hali ya moyo iwe compatible. Iwe compatible, yani iwe ina hali inayowezesha hayo makusudi ya Mungu kutekelezeka. Kwa hiyo hali ya moyo inapokuwa hivyo, inapokuwa na uwezo wa kutekeleza makusudi ya Mungu, hapo sasa moyo huo tunaofananisha na kiriba kipya, kwa maana kwamba yale yote ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yako binafsi, na kama tungezungumza kwa habari za kanisa la Mahali Pamoja, yale yote aliyoyakusudia Mungu yatekelezwe katika kanisa la Mahali Pamoja yanaweza yakatekelezwa vizuri kabisa bila kikwazo, hali zetu za mioyo zinapokuwa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo hii katika mwendelezo wa somo hilo, nataka tujifunze jinsi ya kuandaa viriba kwa ajili ya divai mpya. Kwa ajili ya divai mpya. Sasa kwa kuwa nimekwisha kufananisha, inachomaanisha maana yake tungesema sasa jinsi ya kuandaa moyo wako kwa ajili ya mapenzi au makusudi ya Mungu. Jinsi ya kuandaa moyo wako kwa ajili ya utekelezaji wa mapenzi ya Mungu au makusudi ya Mungu. Ila sasa kwa lugha inayoendana na kielelezo hicho cha viriba, ndio hiyo nasema kwamba jinsi ya kuandaa viriba kwa ajili ya divai mpya. Na tunakwenda kujifunza mambo haya kupitia Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza na wa pili, lakini muktadha wake unaenda mpaka ule mstari wa 8. Nitasoma sasa mstari wa kwanza na huo wa pili. Asema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Sema namna ya dunia hii. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Na ukamilifu. Paulo aliwaandikia hawa Warumi mambo mengi. Kuanzia sura ya kwanza mpaka 11 kuna mambo kadha wa kadha ambayo ameandika, ambayo sasa kuanzia sura hii ya 12 mpaka sura ya mwisho anaweka mkazo mkubwa sana kwenye practical application.
Maana yake ni utekelezaji au utendeaji kazi wa yale ambayo wameyafundisha huku nyuma. Haina maana huku nyuma hakuna hizo practical applications, lakini kwenye hizi sura zinazoendelea kuanzia 12 kuna mkazo mkubwa zaidi kwa ajili ya namna ya kutendea kazi yale ambayo wamekwisha kuyafundisha huku nyuma. Na ndio maana anaanza kwa kusema kwamba basi ndugu zangu. Kama ingekuwa ni Kiingereza ingekuwa therefore. Ina maana sentensi hii inaunganisha yale yaliyotangulia, kwamba haya yanayofuata yana uhusiano na yale yaliyotangulia, na uhusiano wake ni huo utekelezaji sasa, ni utendeaji kazi wa hayo ambayo yametangulia huko kwenye sura zilizotangulia. Sasa katika fungu hili kuna mambo matatu ambayo ukisoma kwa makini unayagundua. Mambo haya matatu ndiyo yanayopaswa kuzingatiwa ili kuandaa moyo wako au ili kuandaa kiriba chako kwa ajili ya divai mpya, ili kuandaa moyo wako kwa ajili ya utekelezaji wa makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ni kuitoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Paulo anasema nawasihi basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, kwamba ili tuweze kutekeleza kwa ufanisi makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu, ili tuwe viriba vipya vyenye uwezo wa kuhifadhi divai mpya, jambo la kwanza ni huku kuitoa miili yetu kuwa dhabihu. Unaposema dhabihu, dhabihu ni sadaka. Unapotoa sadaka, maana yake unahamisha umiliki, kwamba kitu hicho kilichokuwa cha kwako, kuanzia pale unapokitoa hakibaki kuwa cha kwako, kinakuwa cha yule unayekuwa umempa. Na kuanzia hapo sasa, mwenye mamlaka ya matumizi ya hicho ambacho unakuwa umekitoa anakuwa ni yule uliyempa, sio wewe tena. Anaposema tuitoe miili yetu iwe dhabihu, neno mwili pale kwenye Kigiriki ametumia neno soma, ni mwili huu, lakini mwili huu unawakilisha kwa ujumla utu wetu mzima, utu wetu mzima. Kwa sababu mwili huu hauwezi ukafunction peke yake bila roho na nafsi. Jamani, kweli si kweli? Kwa pamoja na kwamba nasema tuitoe hii miili kuwa dhabihu, kuwa sadaka, lakini kinachomaanishwa hasa ni kujitoa katika ujumla wetu. Yaani unajitoa kwa ujumla, unajitoa kuwa sadaka, roho yako na nafsi yako, kwa maana ya kwamba inahusisha akili zako, inahusisha vipaji ulivyo navyo, inahusisha nguvu, inahusisha ujuzi, inahusisha kila kitu. Tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yetu yenye maana. Sasa ni vigumu sana kuitoa au kujitoa kwa viwango hivyo ambavyo vitakubalika mbele za Mungu, kujitoa sadaka, kwamba inafika mahali wewe sasa unajitambua kwamba si mali yako ila ni mali ya yule unayejitoa kwake. Ni vigumu sana kama usiposhinda kitu kinachoitwa ubinafsi. Wanadamu tunayo asili ya ubinafsi, asili ya ubinafsi, yangu yangu, changu changu, mimi mimi, ubinafsi. Sasa wewe mtu uliyeokoka, kwa msaada wa Mungu unatakiwa kuushinda ubinafsi na uweze kutambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Ulipompa Yesu maisha yako, ulisema unamfanya yeye kuwa Bwana. Bwana maana yake ni mtawala, Bwana maana yake ni mmiliki. Kuanzia wakati huo wewe unakiri kwamba wewe sio mali yako, ni mali yake yeye. Unapomkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, Maana yake unakiri kwamba yeye ndiye mtawala, yeye ndiye mmiliki, anakumiliki tangia wakati huo. Sasa neno hili linajirudia kwa watu waliookoka, kwa sababu hata baada ya kumpa Yesu maisha yetu, tunadai hivyo kwamba tumempa Yesu maisha yetu. Hata baada ya kuokoka, kama tunavyodai kwamba tumeokoka, lakini kwa sababu ya tatizo la ubinafsi ambalo wanadamu tunalo, kwa sababu ya asili ya dhambi, kinachotokea ni kwamba tunasema tumejitoa, lakini hatujajitoa. Tunasema Yesu ni Bwana, lakini hatujampa nafasi kweli ya kuwa Bwana. Tunataka kujitawala wenyewe, tunataka kujimiliki wenyewe. Leo hii Roho Mtakatifu anaturejesha kwenye ukweli huu. Hii ni hatua ya kwanza ya kuandaa moyo wako kwa ajili ya kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ujitoe kuwa dhabihu. Tambua kwamba wewe sio mali yako mwenyewe, unamilikiwa na yule ambaye umejitoa kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili ni jambo la muhimu sana. Hili ni jambo la muhimu sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na nataka habari njema ni kwamba ukijitoa kwa Mungu kuwa dhabihu, yeye kwa kuwa sasa wewe unakuwa ni mali yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba wewe unakuwa umetambua kwamba yeye wewe ni mali yake. Mwenye mali atahusika kikamilifu na michakato yote ya kukutengeneza wewe ufae kwa ajili ya mapenzi au makusudi yake. Sasa kujitoa huku kunahusisha kutoa nguvu zako, kutoa akili zako, kutoa vipaji vyako. Mstari ule wa 3 na kuendelea, ukisoma mpaka ule wa 8, unaona anazungumza habari za karama, habari za vipawa, anazungumza habari za utumishi kwa watu wale ambao wamejitoa kuwa dhabihu, sio wabishi kwenye mambo ya utumishi. Ni watu ambao wanakuwa na utayari wa kutumika kwa akili zao, kutumika kwa vipaji na vipawa vyao, kutumika kwa pesa na mali zao, kutumika kwa nguvu zao, kwa muda wao. Yaani wana utayari mkubwa wa kutumika kwa sababu wanatambua kwamba wao sio mali yao wenyewe. Na kimsingi kwamba sisi sio mali yetu wenyewe, jamani, hilo si ni andiko tu ambalo tunalisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 19. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue huo ukweli kwamba sisi sio mali yetu wenyewe. Tambua kuanzia leo. Na kama ile asili ya ubinafsi ndani yako inakusahaulisha, hebu kwa msaada wa Roho Mtakatifu jikumbushe kila siku kwamba wewe sio mali yako mwenyewe. Kukicha tu jikumbushe kwamba mimi sio mali yangu, ni mali yako wewe Bwana. Nimejidhabihu, nimejitoa kwako. Nifanye kama utakavyo, nitumie kama utakavyo. Mimi ni sadaka, nimejitoa kwako. Mimi ni mali yako wewe, nitumie utakavyo. Jikumbushe kila siku, jikumbushe kila siku. Asubuhi jikumbushe, mchana jikumbushe, jioni kabla hujalala jikumbushe. Kama kukitokea hali fulani hivi ubinafsi unataka kuinuka, jikumbushe kwamba wewe sio mali yako. Kwa namna hiyo utaushinda ubinafsi na utabakia kuwa dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Na hiyo itakuwa ndio ibada yenye maana kwa mujibu wa haya maandiko ambayo tumeyasoma. Hilo ni jambo la kwanza la muhimu sana. Lakini jambo la pili ni kutokufuatisha namna ya dunia hii. Kutokufuatisha namna ya dunia hii. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Hilo ni jambo la pili la muhimu sana. Katika hali ya anguko, sisi wanadamu, maisha yetu katika dunia hii ya anguko, kuna mambo mawili ambayo ni lazima tuyashinde. Kwanza, kuipenda dunia. Lakini namba mbili ni ile hali ya kutaka kuipendeza dunia. Haya ni majaribu ambayo hayaishi hata wewe uliokoka umejazwa na Roho Mtakatifu bado unafuatiliwa na hali hizo za kuipenda dunia au kutaka kuifurahisha dunia, kuipendezesha dunia. Na naposema dunia sina maana ya ardhi, nina maana ya watu. Jamaa, tuko pamoja? Sasa ili tuweze kushinda hiyo hali ya kuipenda nini? Ya kuipenda dunia au kutaka kuipendezesha dunia, kuifurahisha dunia, Tunatakiwa tuwe na hali ya kujitoa. Tunatakiwa tuwe na hali ya ni kule kukubali kulipa gharama. Tukubali kulipa gharama. Bwana Yesu alisema kwamba anayetaka kunifuata mimi ajikane mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kujikana mwenyewe. Kujitoa ni lile la kwanza tumeshalisema, si ndio eh? Ehe. La pili ndio hilo sasa. Inatakiwa tukubali kufanyaje? Kulipa gharama. Bwana Yesu anasema kwamba anayetaka kunifuata, namba moja ajikane mwenyewe, namba mbili aubebe msalaba wake, alafu namba tatu ndipo afanyaje? Amfuate. Kujikana. Sasa kujikana ni ile hali ya kukubali kupoteza matakwa ya asili ya dhambi. Ni pale ambapo asili ya dhambi inadai kuilinda heshima yako, inadai haki zako fulani, inadai kulinda heshima yako, lakini kwa ajili ya Bwana unakuwa tayari kupoteza kila kitu. Unakuwa tayari kupoteza heshima yako, unakuwa tayari kupoteza maslahi fulani, unakuwa tayari wakati mwingine hata kupoteza ndoa, unakuwa tayari wakati mwingine hata kupoteza kazi, unakuwa tayari wakati mwingine kupoteza yale ambayo ulikuwa unayathamini sana. Paulo akasema kwamba mambo yale ambayo yalikuwa ni ya maana ya thamani sana kwangu, yaani nayahesabu kama nini? Maji kwa ajili ya uzuri ulio katika Kristo Yesu. Huko ni kujikana. Bwana Yesu atusaidie tuweze kuwa na hali ya kujikana. Tuwe na hali ya kujikana. Katika Mathayo 16:24 ndio utaona hilo anaposema kwamba anayetaka kumfuata ajikane mwenyewe au ajitwike msalaba wake, kisha afanyaje? Kisha aweze kumfuata Yesu. Unapokataa kuifuatisha namna ya dunia hii, unatakiwa ujiandae kuishi katika hali ya mgogoro wa daima kati yako na dunia. Kama ambavyo tuliona vile ambavyo Bwana Yesu alikuwa mara zote na mgogoro. Mgogoro na Mafarisayo, mgogoro na Masadukayo, mgogoro na waandishi, na mpaka mwisho wa siku akasulubishwa kwa sababu alikuwa anakinzana na lifestyle yao, mfumo wao wa maisha, anakinzana na tamaduni zao, anakinzana na desturi zao, anakinzana na mapokeo yao. Na alikuwa haachi kuwa challenge, alikuwa anawaambia ukweli kabisa. Alikuwa na contradict their thinking, namna yao kufikiri. Alikuwa anafikiri tofauti na wao. Sasa namna ya dunia hasa ni ipi? Kwa summary tu, namna ya tunaposema, anaposema kwamba wala tusifuatishe namna ya dunia. Namna ya dunia kwenye Kiingereza natumia neno pattern of this world. Ni kama mfumo fulani hivi, mfumo fulani hivi wa maisha ya dunia. Kuna mambo kama manne kwa haraka haraka nikutajie. Namna ya dunia ni tamaa za dunia, kama ambavyo tunasoma katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 ule mstari wa 15 mpaka 17, anaposema kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Anasema kwamba maana kila kilicho katika dunia, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na nani? Havitokani na Baba, havitokani na Mungu. Kwa hiyo tamaa za dunia ndio hizo ambazo zimewekwa katika kategori tatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni ile hali ya kujivunia vile ulivyo na vile unavyovimiliki. Hello? Wewe unataka kusoma sana ili iweje? Inawezekana msukumo mkubwa ni kiburi cha uzima. Hello? Unataka vyeo, inawezekana msukumo ni kiburi cha uzima. Yaani ni ile sifa kwamba mimi nimesoma na mimi ni mtu kati ya watu. Naona eh? Alafu kisha kusoma, yani ile elimu yako au kama ni cheo chako kinakuwa ni kitu ambacho yani unajivunia, si kwamba umepata maarifa ya au fursa au nafasi ya kukuwezesha wewe kutumika.
Kuwatumikia wananchi pengine, au kulitumikia kanisa au kutumikia shauri la Mungu, lakini ni kwa maslahi binafsi. Kwa ndani yake kuna ubinafsi. Unatafuta pesa ili iwe nini? Unaponunua nguo za gharama kubwa, unanunua nguo za gharama kubwa ili iwe nini? Kwa sababu unaweza ukaona wewe ni mtu unayetaka kuvaa nguo za gharama sana, ni kwa sababu Mungu amekuinua, mapato yako ni makubwa na hakuna kinachoathirika kwa wewe kuvaa nguo za gharama kubwa. Si mnanielewa eh? Kwa hiyo sisemi usivae nguo za gharama kubwa, sisemi hivyo. Lakini kama uwezo wako ni mdogo, unalazimisha kuvaa nguo za gharama kubwa ili uonekane kwa maana wewe umo kati ya, ujue wewe una kiburi cha nini? Hicho ndio kiburi cha uzima. Unaingia kwenye mikopo ili tu ni kama mashindano fulani. Kwa hiyo uvaaji wa mashindano sasa, kuna msukumo mkubwa sana na kiburi cha nini? Yaani unasukumwa na kiburi cha uzima. Bwana Yesu atusaidie. Hizo ni tamaa za dunia, lazima tuzishinde, tukatae kuifuatisha namna ya dunia hii. Kwa kuna wakati ambapo utaonekana mshamba. Halo? Kwa sababu kama kuvaa nguo ndefu kwa tafsiri ya ulimwengu wa kisasa ni ushamba, na wewe mtu wa Mungu unataka kuvaa mavazi yenye kujisetiri vizuri, unavaa nguo ndefu, nguo zinazojiachia, nguo zinazojiachia sio zinazobana, zinaonyesha maumbile yako vizuri, nguo zinazokusitiri vizuri, kifua kimesitiriwa vizuri, mwili umesitiriwa vizuri. Alafu huo kama ni ushamba, wewe utasema mimi nabakia na ushamba wangu, sifuatishi namna ya dunia hii. Hello. Kwa hiyo utavaa vizuri, si lazima umiti standards zinazodaiwa. Kimsingi hata hivyo, ndugu zangu wapendwa, standards ambazo zinakubalika iliyo mara nyingi na watu wa heshima sio zile ambazo tunazing'ang'ania sisi. Kwani wewe hujaona mtu ametolewa bungeni kwa sababu amevaa uvaaji ambao haukubaliki kwa heshima yake na hadhi ya bunge? Wewe haujui kuna ofisi ukivaa namna fulani hauruhusiwi kuingia? Haujui hayo? Sasa kanisani ukiweka masharti, zamani mnaweka vikwazo watu wasije kusali. Halo. Mtaani huko unavaa, unajidhalilisha. Kutofautisha wewe na mtu ambaye hajaokoka inakuwa ni vigumu. Kutofautisha wewe na kahaba inakuwa ni vigumu. Kwa sababu kama kahaba kifua kiko nje, na wewe mtu wa Mungu ambaye wala huna wazo la ukahaba, wewe ni mtu mwema tu, mtu mzuri tu, ila kwa kuwa unaiga, unataka unaifuatisha namna ya dunia, na wewe unaacha kifua wazi. Na jamani, niseme nisiseme? Au ni ushamba huo eh? Au ndio ushamba wenyewe? Wana TOC, Mungu atusaidie tujisetiri vizuri. Ninyi wanawake ficheni hivyo vifua, mjisetiri vizuri, maumbile hayo mjisetiri vizuri. Sio ukipita mahali waanze kukujadili, yule si ameumbikaje, sina nini, ili iwe nini? Wanatushinda hata wale wengine. Yaani kama ni nguo lazima ivuke magoti, yaani goti likionekana hiyo nguo wewe uko uchi. Si jamaa, mnaelewa hiyo sana ni? Yaani nguo ambayo kama ni sketi hata ukikaa hivi wala haina shida, maana inakufunika vizuri. Sasa vinguo vingine jamani mnavaa ambavyo ukikaa hivi. Nilikuwa kwenye kongamano fulani hivi la vijana. Alafu ilibidi sasa mchungaji alikuwa kiongozi katika ile kongamano akaona hapa sasa, maana sasa huu mtindo sio tukae ukaa huku mbele, wewe unaona matatizo. Sasa wamekaa hivi sasa kunaonekana mpaka chumbani. Yaani macho yanaona sebule, yanaona mpaka chumbani, chumba cha ndani kabisa. Macho yanaona. Sasa anasema sasa jamani, hapa wakae wanaume tu mstari wa mbele.
Wakae wanaume tu, nyinyi wadada nyinyi mnapendeza sana, hebu mkae. Kumbe wachungaji wanataka kujiokoa nafsi zao, maana wadada wakikaa hivi mpaka chumbani iko naonekana. Sasa jamani, sasa kwa nini tufanye hivyo? Tuwe na akili, wala tusifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo namna ya dunia hii nimesema na mambo ya nini? Tamaa za dunia ambazo ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, lakini ni mila na desturi. Kuna wakati ambapo utacontradict desturi na mila za nyumbani kwenu, na huwa wala sio ugomvi mdogo, unajua vita huwa inakuwa ni kali sana. Lakini walokole wa sasa hivi wanashindwa kulipa gharama, ile gharama ya kustahimili lawama au kutengwa na jamii yao. Zipo desturi za mambo ya harusi harusi, mambo ya send off, mambo ya kitchen party, mambo ya harusi, lakini zipo desturi na tamaduni zinazohusiana na mambo ya misiba misiba. Zipo desturi zinazohusiana na mambo mbalimbali, hasa hasa yale ya kijamii, ambayo unakuta kwamba jamii fulani desturi zao ni hizi. Ukienda tofauti lazima ujipange, yaani utalaumiwa, utashutumiwa, utasema kila neno baya, utasema unajitenga, wewe hauna heshima, wewe sijui na nini na vile vile. Lakini hata kulogwa pia unaweza kulogwa. Kama ni mila za kule nyumbani, wapo wazee ambao sio tu kwamba wanasema tu hivi hivi, maana vile vitu, zile mila na desturi mara nyingi zina muunganiko na ibada, ibada za miungu yao. Kwa hiyo unapokataa unatakiwa ukae uwe umekaa vizuri na Mungu, la sivyo watafanya jaribio kwamba wewe unatuvunjia heshima, unajifanya una msimamo, sina ulokole wako na nini, watatuma makombola. Ila habari njema ni kwamba ukisimama vizuri na Mungu hakuna kombola litakalokupata. Haleluya! Utakuwa salama. Na kwa namna hiyo watu wa Mungu waliookoka wengi wa nyakati za zamani kidogo walisababisha familia zao na jamii zao kuokoka baada ya vita kali sana. Pastor Michael Nigula, Dr. Michael Nigula, jamani, tulikuwa naye hapa na alikuwa yeye mwenyewe anasimulia. Angekuwa hajasema mimi nisingesema, lakini alikuwa anasimulia hapa hapa. Haikuwa rahisi, alikuwa wa kwanza kuokoka, lakini alilipa gharama kubwa sana. Alilipa gharama kubwa sana. Maana sasa ilikuwa ni vita kali, anaenda kinyume na imani ya familia na jamii kabisa ya kule kwao. Alipata msukosuko mpaka hata shuleni alikokuwa anasoma. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu alikaza imani, alikaza kumpenda Yesu, alikaza msimamo, matokeo yake ndugu zake wakaokoka, baba yake na mama yake hatimaye wakaokoka. Haleluya, haleluya. Ukilegeza msimamo, hawataona tofauti ya Mungu wako na miungu yao. Hawataona tofauti ya maisha yako na maisha yao. Kwa hiyo mwanzoni lazima itokee friction, lazima kutokee msuguano. Usitake kurahisisha huo msuguano kwa kucompromise. Never, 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 never compromise. Usifanye maridhiano na mambo ambayo yanakinzana na maelekezo na maagizo ya neno la Mungu, maana wewe sio mali yako. Unatakiwa uishi kwa masharti ya mwenye mali. Kama ungekuwa umeazima nguo sio ya kwako, nguo nyeupe, kwamba bwana sasa hii siku hizi nadhani hicho kitu hakipo, ila zamani sisi tulipokuwa wadogo, yaani huko nyuma nyuma huko, sio sasa hivi. Sasa hivi nadhani hali imebadilika sana, lakini enzi hizo zilikuwa unaweza ukawa unatakiwa uende kwenye sherehe fulani hivi na huna nguo inayofaa ile sherehe. Kwa hiyo wakati mwingine tulikuwa tunalazimika kuwazima kwa rafiki, anakuazima nguo. Sasa anapokuazima anakupa na masharti. Kama ataona unakalia kwenye vumbi au nini, anaweza kukudhalilisha mbele ya watu. Anaweza kwa mbele ya watu. Kwa hiyo Si ndio?
Lazima mashela.
Yapo kumbe. Sasa wewe sio mali yako. Usiishi kwa masharti ya mwingine ambaye hakumiliki. Usiishi kwa masharti ya dunia. Usiishi kwa masharti ya Mungu wa dunia hii. Usiishi kwa masharti ya familia yako au kabila lako. Usiishi kwa masharti ya jamii yako. Ishi kwa masharti ya yeye anayekumiliki. Na masharti hayo jamani ni neno la Mungu. Haleluya. Wakati wote jiulize, neno la Mungu linasemaje katika jambo hili? Unatakiwa kuzitafsiri mila na desturi kwa mujibu wa neno la Mungu. Zile ambazo hazikinzani haina shida. Maana kuna mengine tumedhani ni neno la Mungu, kumbe ni mila na desturi za wale waliotuletea Injili. Halo, si mnanielewa eh? Ya, sasa tunakuwa makini. Yaani kuna mengine tumedhani ndio neno la Mungu, kumbe ni wale waliotuletea Injili. Kama walitoka Ulaya, walitoka Marekani, walikuja na mila ambazo ni za kwao, sio kwamba ni maelekezo ya neno la Mungu. Sasa hayo tuna option, tunaweza tukaiga, tunaweza tusiige, ila tu tunaangalia neno la Mungu linasemaje. Tutatofautiana kwa habari za mavazi kati ya taifa na taifa, kati ya jamii fulani na jamii fulani, lakini zipo kanuni ambazo zenyewe zinabaki pale pale. Kanuni kuu ya mavazi ni kujisetiri. Kwa ukijua kujisetiri maana yake nini, basi haijalishi unatoka kwenye utamaduni upi, bado wewe utazingatia hicho kipengele cha kujisetiri. Utavaa mtindo wote ule ambao unakubalika na jamii husika, lakini lazima kipengele cha kujisetiri kiwepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna mitazamo ya kidunia, hiyo ni namna pia ya dunia hii, world views, au tunaweza kusema pia ni popular views. Yaani kuna mitazamo ambayo ndio ya kawaida, yaani watu ndivyo wanavyofikiri jambo fulani, ndivyo wanavyolitafsiri. Lakini pia kuna mapokeo ya kidini. Mapokeo ya kidini, na anaposema mapokeo ya kidini, hata sisi Assemblies of God we are not exempted. Na sisi tunaweza tukajikuta kwamba imefika mahali tumekuwa na mapokeo fulani ambayo yakaanza kukinzana na maelekezo ya neno la Mungu. Kuna mapokeo ambayo yanaweza yakafaa kwa wakati fulani na mazingira fulani, lakini maelekezo ya Mungu ni dynamic. Kuna mambo yanabadilika, assignments zinabadilika. Inawezekana alichoagiza Mungu mwaka jana sicho anachokiagiza sasa hivi. Namna yako ya kutekeleza mambo fulani au maagizo mapya ndio divai mpya. Maana si wakati wote tutafanya vitu kwa namna ile ile, hayo yatakuwa ni mazoea. Hatutakiwi kuenda na mazoea. Kila siku natakiwa tuulize maelekezo ya Mungu ni nini. Na ndio maana kabla mwaka hujaanza tunamuuliza Mungu, Mungu tunaendaendaje mwaka huu tunaoendea? Tutatekeleza nini? Unatuongozaje? Kuna maelekezo gani? Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo ni furushi la tunayoita maono, ambayo inawezekana ni ya kutekelezwa kwa miaka 50, miaka 30, miaka mingapi. Mimi kama mtumishi wa Mungu mwenye wito, inawezekana Mungu akanipa picha kwa ujumla ya yale ambayo nitatakiwa kutekeleza katika kipindi chote cha utumishi. Lakini kuna details zingine ambazo Mungu atakuwa anazifunua hatua kwa hatua. Siwezi kujua, wewe Mungu hawezi kufunua kila kitu kwa wakati mmoja. Kwa vile vipande vipande, kuna vipande vya miaka miwili mitatu, kuna vipande vya mwaka mmoja, kuna vipande vya miezi sita labda ya kwanza ya mwaka, kuna vipande vya mwezi mwezi, na kuna vipande vya wiki wiki, na vipande vya siku siku, na mpaka vipande vya masaa. Tunatakiwa mara zote tujiweke tayari kupokea maelekezo ya yeye anayetumiliki. Sasa kama tulitengeneza resipi fulani ambazo zilifaa kutekeleza makusudi ya Mungu katika kipindi fulani, na tukabakia rigid, tukabakia conservative, Baadaye sasa desturi zile yanageuka kuwa mapokeo yatakayokinzana na utekelezaji wa kusudi ya Mungu anayoendelea kuyafunua. Mapokeo hayo yanaweza kageuka yakawa ni nini? Yanaweza kageuka yakawa ni viriba vikuukuu ambavyo vilifaa kwa wakati wake, lakini havifai tena. Ni lazima viriba hivi vifanywe upya, kwa maana kwamba we have to be ready to change our minds. Lazima tukubali mabadiliko fulani ili tupokee maelekezo mapya anayoyatoa Mungu. Askofu wetu huwa anasema kwamba hatutabadili Injili, Injili inabaki ile ile, lakini tunaweza kubadili mbinu za kuhubiri Injili. Mbinu zenyewe zinaweza kubadilika. Mimi naita vifungashio, yaani kuna vifungashio, bidhaa inaweza kawa ni ile ile, lakini kutokana na mazingira na nini, vifungashio vinaweza vikabadilika. Halo?
Amen.
Kitabu kinaweza kabaki kile kile, lakini unaweza ukabadilisha cover ya kitabu, ukabadilisha kidogo na title ya kitabu, alafu kitabu kile kikauzwa kuliko kilipokuwa kina title ya zamani na cover ya zamani. Kwa inawezekana badiliko la cover na title ikawa ndio kiriba kipya. Hello. Kwa ufupi, kinachomaanishwa tunatakiwa tuwe ni watu ambao tupo tayari kwa mabadiliko ambayo Mungu anataka yaweze kusaidia katika makusudi yake kutimia. Mapokeo ya kidini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nimesema kwamba namna dunia hii ni tamaa za dunia, mila na desturi, mitazamo ya kidini na mapokeo ya kidini. Tunatakiwa tusifuatishe namna ya dunia hii. Lakini la tatu sasa, tugeuzwe kwa kufanya upya nia zetu. Sema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu. Hiyo ni mstari ule wa pili. Hii pointi ya pili na ya tatu vyote vinapatikana kwenye ule mstari wa pili. Waamini wengi wana tatizo la kutokubadilika. Mwalimu wangu mmoja wa chuo cha Biblia alikuwa ni mchungaji, anachunga kanisa, akaja kutufundisha, akawa anaeleza kwa kututia tu moyo kwamba wakati mwingine kuna wakati anasema alimlilia sana Mungu, akawa ni kama vile analia. Kwa ingekuwa ni kule nyumbani kwetu tungetumia lugha ya kujirumbusha, ya kwamba mbona haoni mabadiliko. Anajitahidi kuwaombea washirika wake, anajitahidi kufundisha, kuonya, kuwahubiria, anajitahidi kufanya kila analoweza kulifanya, lakini anaona kama vile hawabadiliki. Yeye anasema Mungu alimtia moyo kwamba wanabadilika hata kama huone, ila badiliko maana yake ni badiliko fulani la polepole. Sasa tunalo tatizo hilo kwamba tunaokoka, lakini kinachotokea mtu huyo anasema ameokoka leo hii, ukimfuata baada ya mwezi, baada ya miezi kadhaa, baada ya miaka kadhaa, unakuta kwamba hakuna mabadiliko makubwa sana katika tabia na mitazamo yake. Mambo ambayo mara nyingi yanawekewa mkazo mkubwa au badiliko ambalo linazingatiwa sana ni yule aliyekuwa mlevi anaacha kunywa pombe, yani hagusi kabisa tena pombe. Maana walokole hatunywagi kabisa pombe. Japokuwa siku za leo wameshaanza kujitokeza walokole ambao wana kiu ya pombe, wanakunywa kunywa kwa siri. Lakini kwa kawaida sisi watu wa Mungu, hata mtu aliyekuwa mlevi wa kupindukia, sifa kuu utakayoiona ni kwamba alikuwa mlevi, hanywi tena. Alikuwa mwizi, hawi mwizi tena, kwa maana ule ujambazi. Kuna mambo fulani fulani ambayo tunayapa uzito mkubwa, na mtu akiisha kueleka katika hayo kwamba alikuwa kahaba, sio kahaba tena, alikuwa mlevi, sio mlevi tena.
Yaani hiyo tayari kwake inatosha kwamba mimi nimeokoka, nilikuwa mlevi, sio mlevi. Mwingine alikuwa anamiliki wake wengi, ameacha wengine, amebakia na mke mmoja. Kwa hiyo tayari ameokoka. Lakini unakuta tabia zingine na mitazamo, hali yake ya kifikra katika maeneo mengine, anabakia kuwa ni yule yule. Katika siku hizi za hivi karibuni nimekuja kugundua kwamba sisi wachungaji kwa kweli, yani mpaka tunasemezana na mke wangu kwamba hatuwafahamu washirika. Hatuwafahamu washirika. Hata wewe washirika wenzako wengi hauwafahamu. Yaani uhalisia wa huyu yukoje? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna tabia zingine huwa zinajidhihirisha mtu akipata mazingira fulani. Unajua hii ardhi kavu inaweza ikawa ina mbegu, lakini zile mbegu zinaweza kukaa miaka na ziote. Ila mbegu zingine huwa hazifi. Ikija masika, ardhi ikaloana tu, unashangaa mbegu zimefanyaje? Zimeota. Kwa kuna washirika ambao katika mazingira fulani utaona huyu kwa kweli ameokoka, ni mtakatifu, amejaa Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha, lakini kumbe kuna tabia hazijafa. Kuna aina fulani ya mvua ikishamnyeshea zile tabia ndio zinachipuka sasa, ndio unaziona. Kuna mwingine ni pesa, yani anakuwa mtakatifu sana akiwa hana hela. Akishazipata tu hela unashangaa hivi ndio yule yule kweli? Kuna mwingine yuko vizuri akiwa hana hela, akiishiwa sasa, alikuwa na kazi amepoteza kazi, alikuwa na biashara, biashara imeenda vibaya, yaani utasema hivi ndio yule yule kweli? Kuna mwingine ni mtakatifu usipomchokoza, lakini ukimtibua, yaani ukutana naye kwenye kona fulani hivi ukamzingua, atakavyowaka utasema hapa afadhali hata mpagani kabisa, afadhali hata mpagani. Kuna wengine kwenye mambo ya pesa, fanya naye biashara, ndio utajua huyu ameokoka na kubadilika au ameokoka lakini bado hajabadilika. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, wewe mwenzetu vipi, umeokoka na kubadilika? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata tunatakiwa kubadilika. Anasema tunatakiwa kugeuzwa na kufanywa upya nia zetu. Neno nia pale ina maana ya mind, yani kwa maana ya akili, kwa maana ya fikra, kwa maana ya mitazamo, tunatakiwa kubadilika. Hasa ili hayo mabadiliko yatokee, kuna mambo niyataje tu kwa haraka haraka, mambo matano. Jambo la kwanza, unatakiwa uamue kweli kweli. Ni nguvu ya nia inahitajika ili mabadiliko yatokee. Lazima uamue kwa moyo wa dhati kabisa kwamba mimi sitaki tabia hii tena, mimi sitaki jambo hili tena, mimi sitaki kuwa hivi tena. Paulo anawaandikia Wakorintho, anasema kwamba nalipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga, nalinini kama mtoto mchanga, lakini tangia hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Nimeyabatilisha. Kwa hiyo kuna uwezekano wa umri kuongezeka, lakini badiliko lisionekane. Ni mpaka uamue kubatilisha mambo yale ya zamani. Unaamua, unabatilisha. Hasemi Roho Mtakatifu amebatilisha, wewe ndiye unayebatilisha. Kwamba mimi ni kuwa mongo mongo, nikibana tu kwenye kona fulani hivi naongopa. Unaamua kubatilisha tabia ya uongo, kwamba kuanzia leo mimi sitaki kuongopa, maana neno la Mungu linasema kwamba tusiseme uongo. Umekuwa mtu wa hasira hasira, ukichokoza kidogo unalipuka, unafanya mambo ya kipagani. Unaamua kubatilisha tabia hiyo. Hayo ni mambo ya kitoto. Kuanzia leo mimi Sitakuwa mtu wa kulipuka, lazima niidhibiti hasira. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba tuwe na hasira lakini tusitende dhambi. Kwa hiyo inapotokea hasira inachemka, joto la hasira linapanda, kama wewe umeamua kwamba hautatii misukumo ya hasira na kufanya mambo ya kijinga, mambo ya kitoto, uamuzi ule utaivuta neema ya Mungu, itakusaidia, utamudu kuidhibiti hasira. Hivyo hivyo tabia yoyote ile unaweza ukaidhibiti unapokuwa umeamua. Amua leo hii na kutia moyo, amua leo hii. Wewe mwanamume amua leo hii, wewe mwanamke amua leo hii kubadilika. Na huwa nasema ya kwamba kuna mabadiliko ya taratibu kimchakato. Wazungu yani kuna revolution, lakini kuna yale mabadiliko mengine ambayo, yani revolution ni yale ya kimapinduzi, lakini kuna mabadiliko mengine ambayo ni ya kimchakato. Ya kimchakato yani ya taratibu. Sasa wakati mwingine unatakiwa wewe ufanye mabadiliko ambayo ni ya kimapinduzi. Ni ya kimapinduzi ya kwamba leo hii, yani muda mfupi uliopita ulikuwa hivi, ila unaamua kuanzia sasa ni kama unachora mstari hivi kwamba mimi nilikuwa hivi, sasa mimi siko vile tena, nabatilisha yale mambo ya kitoto. Haleluya. Niko ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mimi sasa nafikiri kwa upya, tabia zangu ni mpya, sina hasira tena, natawala hasira. Mimi sio mchoyo tena, mimi ni kuanzia sasa naishi maisha ya ukarimu. Mimi sio hivyo, yani tamaa tamaa, sio mambo sitaki tena. Leo hii na uwezo wa kucontrol tamaa ili ya kwamba nisimtende Mungu dhambi. Kama Yusufu aliweza, kwa nini wewe usiweze? Kama Yusufu aliweza, kwa nini wewe usiweze? Na wala yani alikuwa ni mlokole peke yake kule, mlokole peke yake. Hakuna mlokole mwingine wa kupeleka habari kwa mchungaji. Maana mwingine anaogopa tu taarifa ziende kwa mchungaji. Bwana anaangalia kama anakunywa pombe ili washirika wenzake wasimuone. Lakini wale wapagani ndio maana wakati fulani hivi nakwambia Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, kama ulikuwa mlevi anakusaidia, hautakuwa mlevi tena. Wewe ni mlevi kwa sababu hauna Yesu. Alafu wanakonyezana. Maana kuna mlokole mwenzenu ambaye jana tu walikuwa wanakunywa naye. Halo? Halo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa jambo la kwanza ni hilo, nguvu ya nia. Lakini namba mbili ni kwa uwezesho wa kiungu. Ni neema inahitajika. Na ndio maana katika Tito ile sura ya 2 mstari wa 11 na 12 Bwana anasema kwamba maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki, utauwa na kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu atusaidie. Ukiweka uamuzi wa dhati, Mungu hatakuacha upambane mwenyewe kwa nguvu zako na akili zako mwenyewe. Anaachilia neema yake ili kwamba lile ambalo lisingewezekana kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu linawezekana kwa sababu ya neema yake. Kwa hiyo hakuna jambo lisilowezekana, maana wewe utashirikiana na uungu ili kwamba lile ambalo kibinadamu lisingewezekana liwezekane. Lakini namba tatu ni kwa maarifa sahihi. Maarifa hayo ni ya neno la Mungu, lakini pia maarifa ya kawaida. Kwa habari za maarifa ya neno la Mungu tunaambiwaje kwenye ile Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 16, nadhani mpaka na wa 17, anasema kila andiko lenye pumzi, anasema neno lake Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Na kwenye Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16 na 17 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze neno la Mungu kwa kujisomea wewe mwenyewe au kufundishwa na mtu mwingine. Kimsingi inatakiwa yote mawili. Unajisomea mwenyewe, unajifunza kwa kujisomea mwenyewe, lakini pia unajifunza neno la Mungu kwa kufundishwa na mwingine. Alafu neno la Mungu litafakari sana.
Kutafakari neno la Mungu kunalizamisha lile neno ndani kabisa ya moyo wako ili liweze kutumika pale linapohitajika. Lakini hilo neno la Mungu ndilo litawale kauli zako. Uwe unalikiri neno, usikiri yale yanayokuzunguka katika maisha haya. Kiri neno la Mungu linasemaje katika kila hali, neno la Mungu linasemaje? Lakini unatakiwa kulitenda. Uwe mtendaji wa neno, usiwe tu unayesikia alafu unasahau. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo maarifa ni chakula cha akili, maana chakula kwa ajili ya kujenga miili hii ni ugali, ni wali, ni nyama, ni maharage na vyakula vingine. Lakini chakula kwa ajili ya akili zako, kwa ajili ya fikra zako ni yale maarifa au taarifa unazozipata kupitia masikio yako, alafu taarifa zile zinakuwa processed, zinachanganuliwa na akili yako, alafu zinazamishwa ndani yako ili ziweze kutengeneza fikra, kutengeneza mtazamo wako, kutengeneza mwelekeo fulani. Unaona? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini tunakula nini. Mwalimu wa shule ya wanafunzi Mzee Victor hapa nilimsikia hapa akasema sio kila kitu cha kutazama. Kama ni TV hauangalii kila kinachoonekana kwenye TV. Kama ni redio hausikilizi kila kitu kinachosemwa kwenye redio. Kama ni mazungumzo ya mtaani au popote pale hausikilizi kila kitu ukakizingatia. Hausomi kila kitu. Haushiriki kukifanya kila kitu. Haugusi kila kitu. Na haugusi na kila mtu. Hello? Unaona? Lazima uwe selective. Ndicho alichokuwa anakikazia kitu hicho, na ni kitu cha muhimu sana tukizingatia, kitatusaidia. Kwa hiyo maarifa unatakiwa uwe very selective kwamba ni nini ambacho kinaingia ndani yako na unakipa nafasi. Lakini namba 4 ni kwa kujenga bado tupo kwenye kugeuzwa kwa kufanya upya nia zetu. Kwa hiyo kulikuwa kuna vipengele hapo vingapi? Vitano, sawa? Kipengele cha kwanza nisema ni nguvu ya nia inahitajika. Namba 2 ni nini? Uwezesho wa Roho Mtakatifu, uwezesho wa kiungu. Namba 3 nikasema ni maarifa sahihi, na namba 4 sasa ni tabia, kujenga tabia ya mtazamo chanya, mtazamo chanya, mtazamo chanya. Ukisoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 anasema mambo yoyote yaliyo mema, yenye kupendeza, mambo ya heshima, mambo ya staha, ya kukiwepo wema wowote, yatafakarini hayo. Paulo anawafundisha Wafilipi ni mambo yepi ya kuyatafakari na ni mambo yepi ya kuyapotezea. Mambo ambayo ni mabaya yasiyofaa yapotezee, lakini tafakari sana mambo yaliyo mema. Unapofanya hivyo una shape mtazamo wako, unakuwa ni mtu mwenye mtazamo chanya, unakuwa ni optimistic badala ya kuwa pessimistic. Kuna mtu mmoja akafundisha kitu nikakipenda sana. Yeye anafundisha namna ya kujenga tabia ya kuwa na mtazamo chanya, kuwa optimistic. Anasema therapy nyepesi sana ni kuwa mtu mwenye gratitude, mtu mwenye shukurani. Jenga tabia ya kuwa mtu mwenye shukurani. Na yeye sasa akafundisha akasema kwamba kama unalo tatizo hilo la kuwa na mtazamo hasihasi, sasa anza tengeneza tabia ya kuwa mtu mwenye shukurani. Ukiwa mwenye shukurani, tabia ya kuwa na shukurani inakufanya automatically uwe ni mtu mwenye mtazamo chanya. Sasa anasema unafanyaje? Kukicha asubuhi, kabla hujafanya lolote lile, unakuwa na notebook, andika mambo angalau matano ambayo kwayo unamshukuru Mungu. Kesho tena kukicha, andika mambo matano. Mengine yanaweza kuwa yanajirudia, labda kuna mawili yalijitokeza hata jana, lakini kuna mapya matatu unarudia. Unailazimisha akili kuona wema wa Mungu. Unailazimisha akili kuona msaada wa Mungu.
Unailazimisha akili kuona kusudi jema la Mungu hata katika maumivu. Na tuko pamoja? Sasa anasema ukifanya hivyo, kwanza unaifanya siku yako kuwa ni siku nzuri ya baraka. Ni rahisi kuwa mwenye ushindi ukiwa optimistic kuliko ukiwa pessimistic. Hautakuwa ni mtu ambaye unakuwa down sana mambo magumu fulani au mambo yasiyopendeza yanapokutokea. Kwa sababu hata hayo mambo yenye kukuumiza, Mungu anapokuwa ameruhusu, nyuma yake kuna kusudi jema. Kwa hiyo utakuwa na shukurani hata kwa maumivu yanayotokea. Kwa Mungu hata katika maumivu haya najua lipo kusudi lako jema. Kwa nakushukuru kwa kuwa imekupendeza kwamba mimi nipitie maumivu haya. Unaona eh? Akitokea mtu mbaya akakufanyia jambo baya, ni kama Daudi ambaye yalimpata mabaya kwa sababu ya, ni kama matokeo ya dhambi. Alafu akawa ametokea mtu ambaye akawa anamtusi wakati anamkimbia kijana wake Absalomu. Alafu kuna mtu fulani hivi ambaye ni mbaya, akawa ni kama vile wao wanapopanda kilima fulani hivi na yeye yuko, alafu anarusha matusi na nini, mfalme ana hivyo. Wanasema huyu, hebu tuachie tukamshughulikie huyu, yaani fasta fasta. Anasema mwache. Kwa nini? Anasema kwamba hili nalo inawezekana Mungu ameliruhusu. Ameruhusu. Kwa kuna mtu mbaya ameletwa kwako na anasababisha maumivu, lakini mtu huyo kama mpaka anayafanya hayo, maana yake ameruhusiwa na Mungu. Unatakiwa ulione kusudi jema la Mungu katika hicho kibaya ambacho kutendea.
Amen.
Inawezekana Mungu anakufundisha unyenyekevu. Inawezekana Mungu anakufundisha uvumilivu. Inawezekana Mungu anakufundisha somo la msamaha, kuwasamehe wanaokuumiza. Inawezekana Mungu anakuandaa kesho na kesho kutwa uweze kumudu baraka fulani au mafanikio fulani yaliyo mbele yako. Kwa naruhusu vitu ambavyo sio vizuri. Sasa kama ni mtu tu wa kulaani tu, ni wa kulalamika tu, na ni mtu anayekata tamaa, makusudi ya Mungu hayatatimia kwenye maisha yako. Kwa unatakiwa ujifunze kuwa mtu wa shukurani. Haleluya! Shukuru Mungu kwa mazuri yanayotokea, yanayokupata, lakini mshukuru Mungu hata kwa maumivu au mambo ambayo hayafurahishi kwa namna ya kibinadamu, ya kwamba inawezekana ndani ya hayo lipo kusudi jema la Mungu. Kwa hiyo kama ni shule, maana yake unafaulu na Mungu atakupandisha sasa daraja. Baada ya kufaulu kwenye level hiyo, ndipo sasa unaweza ukaenda kwenye level nyingine. La sivyo, wengi tunabakia kwenye level ile ile kwa sababu tunafeli mitihani. Tunafeli mitihani. Hello? Tunafeli mitihani. Maana Mungu anapotaka kukufanya uwe mwenye unyenyekevu ili akuinue sana usije ukaanguka kwa sababu ya kiburi, anaweza akasababisha vitu ambavyo analenga vikusaidie kunyenyekea, lakini wewe ukifeli kuwa ukakosa kuwa na mwitikio chanya katika hayo yanayotokea, maana yake lile somo ambalo Mungu anataka ulifaulu ili likusaidie kama maandalizi ya wewe kama chombo kwa ajili ya yale makusudi yake katika maisha yako. Maana yake ukifeli sasa huwezi, you are not qualified, utakuwa haustahili sasa kwa level ile ambayo Mungu anataka akufikishe. Mungu atusaidie sana. Lakini namba tano, jambo la tano ambalo litakusaidia katika kugeuzwa kwako na kufanywa upya kwako ni mazingira. Mazingira. Mwalimu wa shule ya wanafunzi ametaja pia hicho kipengele cha mazingira. Sio kila mazingira yanakufaa. Yapo mazingira yanayokufaa na yapo mazingira ambayo hayakufai. Mazingira mengine unatakiwa kuyaondoka. Hata kuikimbia zinaa, wakati mwingine unaikimbia zinaa kwa kuondoka kwenye mazingira ambayo yana hatari ya maanguko yako. Ikimbie zinaa. Wakati mwingine utalazimika kuikataa kazi yenye kukupatia mapato makubwa, mshahara labda ni mkubwa, kama ni biashara ina faida kubwa, lakini mazingira ya biashara hiyo, mazingira ya kazi hiyo ni ya hatari, ni vigumu kustahimili. Yaani kiwango chako cha imani Na yale mazingira hautaweza kustahimili. Ndani tu ya muda mfupi utajikuta kwamba umekwisha kufanya mambo yasiyofaa, umelemewa, umeshindwa kufanya mambo yasiyo sawa. Kwa hiyo kama ingekuwa kuna kazi mbili, moja ina mshahara mkubwa labda milioni 3 na nyingine ina mshahara mdogo labda milioni 1, lakini utakuwa salama ukifanya kazi ya milioni 1. Na unaona kabisa hatari, na hata ukimwomba Mungu unaona Roho Mtakatifu anakuambia no, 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 usiende kwenye hiyo kazi, ni hatari. Kazi yenyewe si kwamba sio halali, ni kazi halali, lakini mazingira yake sio salama. Kwa mtu ambaye yuko makini, anatambua kwamba yeye sio mali yake, anatakiwa kuishi kwa maelekezo ya anayemmiliki, na yeye ndiye anayeangalia usalama wako kwamba hapa hautakuwa salama, ila hapa utakuwa salama. Mtu huyu anaweza akakataa kazi ya mshahara wa milioni 3 na akaifanya kazi ya mshahara wa milioni 1. Lakini ni walokole sana, ni walokole wachache sana wale wanaoweza kufanya chaguo kama hilo. Anaweza taka iacha kazi yenye iliyo salama, anakimbia kazi yenye maslahi makubwa bila kuzingatia usalama wake huko anakokwenda. Cha kwanza sio hela. Cha kwanza ni usalama wako na kuyatimiza yaliyo makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yako. Hicho ndio kitu kinachotakiwa kuwa kipaumbele kwako unayetambua kwamba wewe sio mali yako, ni mali ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye huu mstari wa pili anasema wala msifuatie namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua. Mpate kujua. Anaposema mpate kujua, ukisoma Biblia ya Kiingereza NIV, lugha ile nikirudisha tena kwenye Kiswahili, ningesema kwamba anachomaanisha, anasema ndipo mtaweza kujua. Yaani baada ya kugeuzwa kwa kufanya upya nia zetu, akili zetu, mitazamo yetu, fikra zetu, ndipo tutaweza kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yenye kumpendeza na ukamilifu. Kwa lugha nyingine, hayo mapenzi ya Mungu ndiyo divai mpya yenyewe. Hayo mapenzi ya Mungu ndiyo makusudi ya Mungu tunayotakiwa kuyatekeleza. Hauwezi kuyatekeleza mapenzi ya Mungu kama haujageuzwa na kufanya upya nia yako, akili yako, mitazamo yako, fikra zako. Nikuulize mpendwa, hali ya moyo wako ikoje? Kiriba chako kikoje? Ni kikuukuu au ni kipya? Hali ya moyo wako ni compatible na mapenzi ya Mungu au ni incompatible? Hali ya moyo wako. Basi tumesema kiriba au kiriba kwa muktadha wa somo letu ni hali ya moyo wako. Kiriba chako ni kikuukuu au kiriba chako ni kipya? Kiriba chako kinaweza kustahimili divai mpya au hakiwezi kustahimili? Nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukusaidia kiriba chako kikuukuu kikafanywa upya, kikawa kiriba kipya. Kikawa kiriba kipya. Jambo hilo linawezekana kama ambavyo tumejifunza. Inawezekana kwa wewe kuamua kwa dhati kabisa, lakini inawezekana kwa neema ya Mungu. Ataachilia neema yake unapokuwa umeamua na umeamua, umekubali kulipa gharama, umekubali wewe, umekubali kujikana na kubeba msalaba, kwa maana ya kwamba hata kama utaingia kwenye mateso au changamoto au maumivu fulani, upo tayari kwa ajili ya hayo mateso, upo tayari kwa ajili ya hayo maumivu. Ipo neema ya Mungu inayoweza kukusaidia. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mungu amekusudia kukuinua. Mungu amekusudia kukubariki. Mungu amekusudia mafanikio kwenye maisha yako. Mbele yako kuna mafanikio, maana mwaka huu ni mwaka wa ushindi na mafanikio. Ninakutabiria mafanikio kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakutabiria kuinuliwa.
La Yesu aliye hai. Ninakutabiria ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini hayo yatawezekana utakapokuwa na kiriba kipya. Hali yako ya moyo inatakiwa iweze kufaa kwa ajili ya hayo mafanikio, kwa ajili ya nini? Ya hizo baraka ambazo Mungu amezikusudia kwa ajili yako, kwa ajili ya viwango ambavyo Mungu anataka kukufikisha. Hali ya moyo wako. Hebu simama sasa kwa miguu yako. Nataka tumwombe Mungu atusaidie. Na nataka nikuombee maombi ya kikuhani ili Mungu akusaidie. Inawezekana si kwamba hali yako ni mbaya sana. Si lazima kwamba hali yako ni mbaya sana. Inawezekana unajiona tu hauko vibaya sana, lakini bado hali yako ya moyo haitoshi viwango vile ambavyo Mungu anataka akufanikishe. Mungu anataka akuinue. Haitoshi. Praise team, tafadhali mje mnisaidie. Kwa hiyo Bwana anakwenda kuachilia neema endapo utakuwa upo tayari. Hali ya moyo wako kama imesongwa na tabia ya dhambi na mambo kadha wa kadha ambayo ni chukizo kwa Mungu, habari njema ni kwamba Mungu ni wa rehema. Habari njema ni kwamba Mungu ni wa rehema. Habari njema ni kwamba Mungu ni wa rehema. Na mimi mtumishi wa Bwana niliyewekwa nikuhudumie wewe, nipo tayari kukuombea rehema za Bwana. Nipo tayari kukuombea rehema za Bwana. Nipo tayari kukuombea rehema za Bwana. Nataka nianze na wewe ambaye unajisikia hatia moyoni mwako. Kuna vitu naona haviko sawa. Moyo wako unahitaji utakaso. Kama ni kiriba, ili kufanya upya, hatua ya kwanza ilikuwa ni kukisafisha. Ili ya kwamba kama kuna vimelea vinaweza kusababisha uharibifu mle, viondoke, vishughulikiwe, kiriba kibakie safi. Alafu kinalainishwa kwa mafuta. Yupo Roho Mtakatifu, ni mafuta atakayolainisha moyo wako. Moyo wako kama umefanya kuwa mgumu, yupo Roho Mtakatifu wa kulainisha huo moyo. Yapo maji, ni neno la Mungu ambalo linatakasa, linakutakasa. Na Roho Mtakatifu anakwenda kulainisha huo moto uweze kuwa ni moyo laini unaong'aa kabisa. Yupo tayari kukusaidia. Nyosha mikono yote miwili juu, unahitaji maombi maalum kwa ajili ya rehema za Mungu na utakaso na matengenezo. Nyosha mikono yako hapo hapo ulipo. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya mwanamume huyu. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya mwanamke huyu.